Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi, zadi qalilun ma arahu muballighi, alizadi abqi am lituli masafati, atahriquni bin-nari ya ghayat al-muna, aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa idha akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Thumma antum taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil-ithmi wal-'udwan wa in yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna biba'dil kitabi wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adhab wa ma Allahu bighafilin 'amma ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu, nachukua fursa hii Kuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kuheshimu mwezi mtukufu wa Shaaban. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab na sasa tuko mwezi wa Shaaban, ambao mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. Aya hii katika Suratu Ahzab inatuamrisha kwa nguvu zote kumsalia Mtume Muhammad. Manake kilma ya ayuhan nabii, kilma kilichokuwa kikimtaji mtume ndani ya Qur'an kimekuja kwa idadi mara 89. Imma kitakuwa mwanzo wa aya au katikati. Kirama, haraka, kifupi. Ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Imepita ya ayuhan nabii balligh bima unzila min rabbik, ya ayuhan nabii la yahzunk, hivyo kifupi. Kwa hiyo ziko aya 89, lakini aya iliyokuja kuhimiza kumtakia rehma na salamu Mtume Muhammad imekuja nusu aya au kukaribia aya yote. Na hili jambo Allah analifanya na sisi, na hii si taklif, bali hii ni tashrif. Sasa aya hii ilishuka mwezi wake, mwezi wa Shaaban. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar. Katika suratu Qamar kuna kisa cha kupasuka mwezi vipande viwili, na ukaja kumshuhudia Mtume Muhammad. Mwezi ulitoa shahada mbili. Tukio hili lilikuwa mwezi wa Mtume Muhammad, mwezi wa Shaaban. Lakini pia wanawachuoni waliita ni shahru siqaya. Mwezi wa Shaaban ndo mwezi wa kumwagilia mazao tulioyapanda katika mwezi wa Rajab ili tukavune Ramadhani. Na mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga hasa, baadhi alikuwa akifunga wote, sehemu zingine alikuwa akifunga akibakisha kidogo. Na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona hatukuoni ukishughulika na miezi mingine isipokuwa Shaaban? Naye akasema kwa sababu watu wengi wanaghafilika na mwezi huu. Lakini pia mfanyabiashara kipindi tamu kwake ni kipindi cha mahesabu. Kile kipindi cha kuuza cha kawaida, lakini kipindi sasa ni hesabu, nimepata nini, ni kipindi muhimu. Utasikia mtu funga milango tuhesabu sasa hela. Ni kipindi kizuri.
Na sisi tunafanya biashara, na tunafanya biashara na bosi wetu Allah. Hal adullukum ala tijaratin tu'minuna billah hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bimadha bi amwalikum wa anfusikum. Hii ni biashara. Nafsi zetu tumemuuzia Allah. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum le bi anna lahumul janna. Tumemuuzia Allah mali na nafsi. Mali zetu tushaziuza. Waman yuqridu Allaha qardan hasana, wengine tumekopesha kopesho zuri kwa Mwenyezi Mungu. Sasa lazima mjue wakati wa malipo. Sasa wakati wa malipo au wakati wa mahesabu ni nyakati tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Kwa siku Jumatatu na Alhamis, yaum al-ithnain wa yaum al-khamis, hizi ni siku za kupokea mikwanja yetu. Na nitakushangaa kama usiku wa jana hujasimama qiyamu lail kuitafuta Jumatatu ya leo, au kuamka angalau na saum. So Mtume akifunga Jumatatu na Alhamisi akisema yauman turfau ay tu'radu amalul ibad. Alhamisi ni siku ya malipo, basi niongezee nyongeza na hichi pengine kikanunuliwa. Usbuia kwa siku muda wa alasiri na kabla alfajiri ni wakati wa kulipwa, kupanda matendo. Matendo hayapandi kila saa. Kiwiki Jumatatu na Alhamisi, ama sanawia kimwaka mwezi wa Shaaban ni mwezi nyeti. Hata haya mambo ya nguzo ya zaka yalithubutu mwezi wa Shaaban, ambayo zaka inasaidia wanyonge, na ndani ya kutoa zaka ni kodi ya Mwenyezi Mungu ambayo ina kiwango maalum na anaitaka kila mwaka. Hii ilifardhishwa mwezi kama huu. Alhasiri, mwezi wa Shaaban una mambo mengi, na sisi ni mwezi wa kusogelea katika khairati nyingi, khairati mbalimbali. Ama leo kwa ajili ya utukufu wa Shaaban nina maudhui tatu. Mada ya mwanzo, kama aya zilivyoanza, nilipenda kuzungumzia al-ukhuwa fi nasab, nasaba, ndugu na jamaa, kuishi nao vizuri, au kama si hii kumzungumzia Sayyidina Yunus ibn Matta ili tupate nyirad za kujipiga nazo ndani ya Shaaban. Na kama si hilo, basi tufundishane malezi ya watoto, lakini kwa nia ya kujifunza na sisi pale ambapo hatukulelewa katika njia hizo. Sasa nasema shawiruni, nipate rai zenu insha Allah. So ndani ya rai kutakuwa kuna baraka ndani yake. Katika rihla hizi nisiamue peke yangu, kama teuzi wa undugu na ujamaa, au otherwise tumzungumze Sayyidina Yunus tupate faida ya historia, qasas qurania au tarbiyati al-aulad. Sheikh anasema undugu na ujamaa. Sheikh anasema nani? Sheikh anasema Yunus bin Ma. Mmoja atie upinzani. Naam, Imam Yunus. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna Yunus laminal mursalin. Idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhadhin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusimulia qasas nyingi. Kitabu cha Qur'an, ukisema Qur'ani maana yake mjumuiko wa visomo vingi, masdari yake ni Qur'an. Lakini Qur'ani ina ujumbe wa aina tano. Ujumbe wa mwanzo at-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Sehemu yake ya pili at-tabshir, details za mambo ya pepo. Sehemu yake ya tatu indhar, jumbe kuhusiana na mambo ya moto. Na sehemu ya tatu, fungu kubwa la Qur'an, qasas, historia. Na sehemu ya mwisho ad-dua, maombi. Yakuna rasulu alaykum shahida, sisi tutakuwa mashahidi wa umati za milele, kwa sababu sisi tuna detail kupitia Qur'ani, historia ya kila mtu. Tazama Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, hawakuwahi kuwasimulia jamaa zao Mayahudi historia hata siku moja ya Nabii Allah Saleh na Nabii Allah Hud. Lakini sisi ummati Muhammad tunawajua mpaka wanapoishi. Kwa hiyo sisi ndo wa mwanzo na sisi ndo wakati na sisi ndo wa mwisho. Leo tumsome Nabii Allah Yunus, ndani yake kuna faida nyingi. Idadi ya mitume 100,024, mitume wote wako 124,000. Lakini pia wale marasul wako 313, hadithi nyingine 314. Kuna tofauti ya rasul na kuna tofauti ya nabii. Wote wanazaliwa na unabii, lakini kuna cheo baadaye kinaongezeka mpaka mtume aitwe rasul. Kwa hiyo walaisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, sio kila nabii atakuwa rasul, bal kila rasul automatically anakuwa ni nabii. Na rasul hupata wahai, na rasul hutumwa kwa watu, na mara nyingine hupewa kitabu. Lakini nabii anapata ilham tu, wala hapati wahai, itokee tu. Na haya yote yaliwekwa wazi ndani ya Qur'ani. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Msome Idris, alikuwa nabii, hakuwa rasul. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, hakuwa rasul. Lakini akiwa rasul lazima atajwe. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya. Umeona eh?
Akiwa rasul lazima atajwe. Na huyu tunayemtaja leo mtaniambia yenyewe, wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin. Mursalin huyo Yunus ametajwa katika sura nne ndani ya Qur'an. Ametajwa katika suratu As-Safat, wa inna Yunus laminal mursalin. Ametajwa katika suratu Anbiya, wa Dhannun idh dhahaba mughadiban. Hata sura ndogo ndogo hizi kwenye Nuni wal Qalam au Al-Haqa ametajwa, wala takun kasahibil hut fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibil hut. Mtume aliambiwa maneno hayo. Kifupi, Nabii Yunus, historia inasema anaitwa Yunus ibn Matta. Historia yake baada ya hapo haikuendelezwa. Babu yake ni nani? Babu yake mkubwa. Mitume wengine wana majina. Tizama, Saina Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, Saina Idris ibn Shith ibn Adam, Saina Saleh ibn Abdullah ibn Masikh Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Lakini Yunus ibn Matta haikuelezwa historia yake zaidi ya hivyo na wanawachuoni. Saina Yunus ametokea nchi ya Iraq, na Iraq ni markazi ya Kiislamu, ni marzakia, ina historia nyingi. Nabii Allah Adam baada ya kufanya makosa, alivyotolewa peponi, alishukia India na alifia huko, na kaburi lake liko huko. Mkewe Hawa alishukia Jidda, wa unzilatil hayya, na nyoka naye alishushwa siku hiyo. Lakini Ibilisi lain alishukia mmoja kati ya miji ya Iraq katika mlima fulani fulani. Lakini mwanawachuoni mkubwa Imamu Abu Hanifa ameishi sana Iraq na amekufa pale na amezikiwa pale. Lakini Sheikh Abdul Qadir Jailan rahmatullahi alayhi kaburi lake lipo pale. Mwanawachuoni mkubwa Sheikh Abdul Qadir Uda alitoa tafsiri ya Qur'ani inaitwa Fi Idhlali al-Qur'an, vivuli mwanana vya Qur'an. Alifungwa jela pale, mwanachuoni mkubwa, mpaka akawa anafanyiwa istihzai Sheikh Abdul Qadir Uda, zile sigareti zile sigara zile, akawa anazimiwa sehemu zake za siri. Kisha mara nyingine akiambiwa, hebu tusomee Suratul Fatiha kinyume nyume, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ihdina siratal mustaqim maliki yaumiddin, hivyo alikuwa akiambiwa hivyo, na akifungwa na mbwa wakubwa wanaachwa na njaa, akiingizwa mtu tu kisha kwisha. Kisha wakasema kamtizameni huyo mbwa, kisha aliwa na mbwa wenziwe. Haris alivyokuja akasema, raaitu shekhi yusal walkilabu yaharusuhu. Tahamaka Abdul Qadir hakuliwa bwana, memwona anasali na mbwa wote wanamlinda. Ndio ujue viumbe vinawatambua mpaka wanawachuoni. Akatoa biati zake, Mwenyezi Mungu nijalie niishi Maka nifundishe hekima, alafu nizikwe Madina pamoja na Mtume Muhammad. Na kweli alitoka baadaye, alipofika pale Maka akatoa darasa zake na baadaye akazikiwa Madina. Na Iraqi si yote, tukiingia kwa vitabu vya nahau, ile mifano ya matn jurmi, herufi za jar, kharajtu min albasrati ila alkufati, hiyo Basra na Kufa ndo miji ya kiilmu mpaka leo, hasa zama hizo. Inshallah Mungu atujalie siku moja tutembelee Iraq. Wayasalunaka an dhil qarnain Dhulqarnain Iskandar. Kuna ukuta tofali lake moja mita 5, tofali la kawaida ni inchi 5. Kuna ukuta kule wamefungiwa Yaajuja wa Maajuja, Babil, yote hiyo ni Iraq. Iraq. Sayyidina Yunus alipelekwa pale Iraq na alizaliwa pale, na mara nyingine ndio inavyokuwa. Wa ila Shuaib akhahum wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib, kama wanavyosema na watu wa Zanzibar au na watu wa Pemba tukawapelekea ndugu yao Mpemba. Mara nyingine Mungu anafanya hivi ili mtu akubalike haraka. Kwa Sayyidina Yunus alizaliwa pale, ni mtu wa pale, katika mji mkuu unaitwa Ninawa, katika vijiji vya Musil. Pale watu walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, hawataki tauhid, wakimaasi. Mwenyezi Mungu ana sifa mbili katika sifa zake nyingi, ambazo sifa hizi hata mwanaume anazo. Ana sifa mbili Allah, na kila mwanaume anazo. Sifa kufanana si matatizo, matatizo ni kufanana daraja. Mwenyezi Mungu ndo mun'imil awwal, ndo anayeneemesha, ndo akutakwa msaada. Alladhina an'amta alaihim, alioneemesha ni Allah, lakini nasi ya Qur'ani imekuja na mtume ananeemesha katika suratu Ahzab, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi yamsika alayka zawjaka wattaqillah. Kumbuka ulivyokuwa ukimwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu kamneemesha kumpa Uislamu Sayyidina Zaid bin Haritha, wa an'amta alayhi, na wewe ukamneemesha kumlea nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa nasi ya Qur'ani mtume ananeemesha. Aya si maneno ya kikafiri, asema anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'l ala ghairi fi'li. Lugha ya Kiarabu inaruhusu kuegemezea kitu kwa mtu ambaye hafanyi hicho kitu. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada, Firaun kapoteza watu wake hata hajawaongoza. Almudhillu huwa Firauni amillah, alhadi huwa Allah ayi Firaun, maneno ya Qur'ani. Yawma yaj'alu alwildana shiba, asema ipo siku watoto watazeeka. Sasa anayezeesha watoto na siku ya Kiyama au ni Mungu mwenyewe? Kwa hiyo maneno hayo hayana shida, kama ulivyosema hii dawa imeniponyesha, lakini shafi huwa Allah. Yunus, watu wakawa hawataki tauhidi, akapelekwa waonye, lakini yeye kaenda kama nabii. Lakini mji ule pia ulikuwa una uongozi wake, ulikuwa unaishi kifalme. Kuna mfalme na mfalme ana sheria zake na serikali yake. Sasa basi, mara nyingi viongozi wa kihukuma wa kidunia ukilinganisha na viongozi wa kidini, mara nyingine mambo yao hayaendani, kuna ukinzani kidogo. Pataadhiniwa, utaambiwa na serikali hivi sasa ndo kikao na mkutano unafunguka. Wewe kama kiongozi wa kidini unasema salatu ala waqtiha, hamwezi mkawa sawa. Kwa hiyo Sayyidina Yunus kapelekwa nchi na sheria zake. Kwa hiyo kuna kiongozi na hata na yeye ni kiongozi. Wala yajtami ithnani fi qarnin wahid, na kama mnavyojua fahari wawili hawakai zizi moja, na yeye ana sheria zake, mifumo yake. Alipofika pale aliwaonya watu kutokamana na shirki. Sifa mbili ambazo mwanaume anazo na Allah anazo. Sifa ya mwanzo ya mwanaume, mwanaume ana wivu.
Kila mwanaume ana wivu, hakuna dayuthi, itokee tu. Ukimwona mtu unapita amesimama na mkeo, japo ni daruesha na malemba, lakini wanazungumza tu na mkeo kila ukipita, na hata usikii, utamkuta mtu atasogea, ustadhi, vipi tukusaidie chochote? Si kwamba umsaidie, anajiintroduce kwamba hata siko mbali, mimi ndo mwenye huyu mke. Wivu tu, wivu tu, sawa eh? Na hii sifa Allah anayo, inna Allaha yagharu, hata Mwenyezi Mungu ana wivu, wa ghairatullah, lakini wivu wake an yatia almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni mtu kufanya Mungu asoyapenda. Sifa ya pili ambayo mwanaume anayo, mwanaume hapendi kushirikishwa katika mapenzi. Wanasema kisima cha mfalme haruhusiwi kuchota raia. Kila mwanaume huwa anapenda mwanamke bikra. Mnasemaje jamani? Nani anampenda toboa tobo? Mtu mmoja aliongea maneno makali, asema kitoa hamu tu. Na Mtume alimsifu mwanamke bikra pia, anasema ana sifa nne. Ana sifa nne mwanamke mwari. Mwenyezi Mungu atupe wari, semeni amin. Japokuwa na wajane wana yao ndani yake. Sasa basi, hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenzie. Mtu akioa mjane ana imani. Mtu mmoja nilimsikia akisema maneno hatari, anasema mimi bwana, nikimsikia mtu aliolewa, huyo sioi mpaka anioneshe kaburi la mume wake. Namna hiyo wanawake watakosa waume jamanini. Na kumstiri mjane ni kheri kubwa, kumuoa sio kwenda kukaa kwake. Yake mtu yupo kwa mjane mpaka saa 6 za usiku. Shekhe vipi? Tumeambia tukae nao karibu hawa, sio ukaribu huo. Kuwaoa wajane, na wajane ni wengi, na wajane nanyi jishikilieni. Wanasema ukimwona mtu anakubeba mgongoni using'ate, jikaze. Basi na wewe ushakuwa na watoto, ushaolewa zamani, hujajifunza tu makeke mengi, ubishi mwingi. Unajua huyu ana imani huyu. Sasa sifa hii mwanaume hapendi kushirikishwa. Akitaka kuoa atamuuliza mwanamke, mara ngapi ushakutana na mwanaume, ina kuhusu nini? Basi na Mwenyezi Mungu kesi yake kubwa, hapendi kushirikishwa na chochote. Hii ni dhambi kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim. Nabii Yunus akawaonya watu ani shirki ila tauhid, watu waache ushirikina, lakini wakampuuza. Ambie kaishiwa nini huyu? Maana hadha rasul, eti mtume atakuwa huyu, yakulu taam, si anakula ugali huyu, asubuhi chai na vitumbua, tena wayatufu fil aswaq, utamkuta bombomu huko sokoni na tenga lake. Lau shaa Allah la anzala almalaika an yakuna ma'ana rasula, Mungu angetaka si tuongoke angetuletea malaika, sio wewe. Akakasirika Nabii Yunus, akaenda kushtaki kwa Mwenyezi Mungu, akasema ya Rabbi, nimefanya dawa kila mbinu, lakini hawasikii, wananidharau, wanaleta kibri, na hawa si wa kuongoka, isipokuwa ya Rabbi waletee adhabu. Ili si tatizo, waletee adhabu ya Allah, wachangamshwe, wapasuliwe vichwa vyao. Mwenyezi Mungu akamwambia basi nitaleta adhabu, na akamtajia ile adhabu yake itakavyokuwa na itakuja lini ile adhabu. Akawaita watu wake akawaambia, nimeonya vya kuonya lakini hamsikii. Hivi sasa adhabu inakuja kutoka mbinguni. Na akawapa ishara adhabu itakavyokuwa na itakuja lini adhabu hiyo. Baada ya maneno hayo wakazidi kumbeza, ije sasa hivi mpaka kesho ya nini bwana? Zile kejeli, tunaitaka hiyo adhabu.
Sasa kwa kejeli zile, na yeye maumbile yake yalikuwa kidogo mwenye hasira, hakupenda kukaa na watu wale, ikabidi atoke kidogo katika mji ule ule, lakini kasogea kidogo mji ule ule, kama Kiwalani, kaenda zake Ilala au Gongo la Mboto. Alivyoondoka pale, wale watu wakaona wingu limekuwa jeusi, limekuwa bluu, limekuwa manjano, hali ishakuwa mbaya. Na wamekulia wazee wa zamani adhabu adhabu, kwa sababu zilikuwa zikija mara kwa mara. Walivyoona hii ishara hii, wakaona hii ishara si nzuri, mtafuteni Nabii Yunus, wote tunataka tumlilie Mwenyezi Mungu. Hii ni adhabu aliyoyasema Yunus ni ya kweli, na hasa tunamwamini. Mtafuteni haraka sana, tuombe nusra na msaada wa Allah. Na hicho Mungu ndo alichokuwa akikitaka hicho, watu warudi kwake. Hapa ndo mistake iliyotokea Nabii Allah Yunus. Hakusubiri amri wala ushauri kutoka kwa Allah, ili tu ndo kosa lake. Kuomba adhabu si kosa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ni Siddiq kamtanguliza Asma na Muhammad, watoto wake wawili kwa mke mwingine. Asma anapeleka chakula kule kwenye lile pango aliojificha kwa siri. Muhammad anachunga chunga wanyama geresha, watu wasijue. Wanakuja farasi au punda, ngamia wawili. Sayyidina Abubakar kakodi ngamia, anaambia Mtume, sasa wakati ushafika, tukimbie, huu ndo wakati wenyewe, kabla jamaa wajaja kutuzingira. Na hapo bado hawajaivamia nyumba ya Mtume kwa tahta hisar. Angalia Mtume Muhammad anasema, Abubakar, ni kweli na hao jamaa wamekusudia kuniua, lakini nasubiri amri sasa kutoka kwa Allah. Ndo pale fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibil hut, subiri, siwe na haraka. Kwa hiyo ninachokisubiri mimi amri, target kweli iko sawa, lakini ngoja tusubiri. Ndo akashuka Sayyidina Jibril akaambia Mtume, inna lailatin lailatil hujum, leo utashambuliwa vikali, fala tanamu fi firashi, usije ukalala. Na tunavyoongea hivi sasa tayari nyumba yako ishazungukwa, toka. Waqra suratu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum wa hum ghafilun laqad haqqal qawlu ala, mpaka akasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Ukisoma aya hii wote wanapata nuhas, usingizi wote, na umwagie mchanga alafu toka. Angalia, hii ni amri. Nabii Musa alayhi salam anatoka Masri anakimbia, akasema Mwenyezi Mungu ataniongoa sawa asabili, atanielekeza. Akamwelekeza akaenda Madian. Anatoka Madian anarudi Masri, ikaja amri, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nenda Masri. Akaja mpaka Masri, amri. Baadaye Masri maisha yameharibika, anatorosha watu wake, akaambiwa elekea Palestine. Watu wakamwambia innana mudrakun, umetuponza tunaingia baharini. Akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, Mwenyezi Mungu atanionyesha njia, ataniongoa, wala hatupotoki. Kweli bahari ikapasuka. Fa najainakum min ali firauna yasumunakum sua, hivyo njia zikapasuka, baadaye wakapita. Nabii Daudi, Nabii Suleiman, kila wanapokwenda ni amri. Nabii Yunus hakusubiri amri, akaondoka akawaacha wale watu, na wale watu wakapata fikra, sasa Yunus yuko wapi? Haonekani Nabii Yunus. Jamani, mtafuteni hata kwa simu. Kafunga simu zote, asema akawafungia vioo siku hizo. Sasa watu wakatafuta ujanja, wakasema hii adhabu ikija wote tunaangamia na sisi hatukubali, tuombeni jamani.
Tukusanyikeni uwanja mzima, kisha tutoe machozi mengi, watu wote walie, lakini machozi hayo hayatoshi. Hata wale wanyama oa wale, kama kuna ng'ombe ana kindama, basi yule ndama mwekeni mbali, mnyang'anyeni ndama, mwekeni huko na ng'ombe. Utaona ng'ombe atalia machozi na yule ndama atalia machozi. Sisi tutatia nia tu kwamba haya ni kwa ajili ya Allah. Kuku, mbwa, sijui kitu gani, basi siku hiyo wanyama wote, wadudu wote, ng'ombe wote wakawa wanatoa machozi, na hata wale watoto wanaonyonya muda mrefu wasipewe maziwa, mtoto alie yale machozi, na hivi vitoto vingine vifichwe, sitaka tumiminishe machozi. Machozi yakawa malita ya machozi, na machozi yana thamani kwa Mwenyezi Mungu. Walivyotoa ile machozi, anasema hakuna kijiji hata kimoja adhabu yetu tuliipeleka ikarudi isipokuwa kijiji cha Yunus mwana wa Matta. Walivyoonyesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum, ile adhabu tukaiondosha, tukairufaisha imani yao, ile adhabu ikaondoka. Huku Nabii Yunus hesabu zake asema sasa hivi jamaa washakufa, huku mitambo imegeuzwa na si kawaida. Yunus akasikia watu hawajakufa na hata hajujua sababu ni nini. Hili likaongeza kesi kwake. Miongoni mwa sheria za nchi ile, na nchi nyingi zamani ilikuwa hivyo. Jamani, uongo ni jambo baya, si jambo zuri uongo. Ndio maana leo kiongozi akiongea uongo ni hatari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo awatie motoni kabla ya watu wengine. Watu watatu wa mwanzo, malikun kadhab, kiongozi muongo. Kiwa kiongozi huna haja ya kudanganya, sababu watu wote ushawamiliki, unadanganya nini? Kisema utatoa msaada, basi toa kweli. Hakuna atakayekwambia mbona hutoi msaada. Kiongozi asiwe muongo, na mzee mzinifu. Yani mzee, zinaa kwako wewe ni haramu mara nyingi kuliko ulivyokuwa kijana. Lakini na maskini jeuri. Na watu mara nyingine huona kama sifa fulani, ukose pesa ukose na ujeuri. Mi jeuri, unakwenda kuchomwa. Acha jeuri. Matajiri kama Ramadhani kama hii inakuja, watu wanakuwa rehemevu. Asema watu wote wapeni zaka, lakini huyu mjeuri msimpe. Siwe jeuri. Mwenye nacho saa nyingine jeuri, japokuwa haihusiwi hivyo, lakini kuwa na khushui kidogo. Sasa ile nchi miongoni mwa sheria zake, mtu yoyote akiongea jambo na likawa halijathubuti anauawa. Nabii Yunus akaogopa. Ikatangazwa kwenye magazeti, kwenye mabango, kwenye redio, popote atakapopatikana Yunus auawe. Ashahamanisha watu, presha zishapanda, watu walikuwa wanajua wanakufa sasa hivi. Ni mfano usikie nchi inaingia vita, mnakuwa na hofu. Kama taarifa hizi si za kweli, angalia mtakavyolaumu. Tayari watu mshawatia presha, mshawatia wazimu, wengine washaanza kuhama. Sasa Yunus popote alipo kichwa chake ni halali, inatangaza dola hapa. Yunus akaona hapa afi mtu hapa, ikabidi agure aanze kusafiri. Pateni adhana ya darsa, alafu twende kuliona jahazi katika Suratu Safat aliyopanda Sayyidina Yunus.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Nabii Yunus akaondoka, mfano kutoka hapa kwenda Posta aende Zanzibar, akapunge upepo bara. Wakati ameingia katika kurkur kwenye chombo cha maji, chombo kilivyofika katikati kwenye mkondo wa Nungwi kikaanza kwenda mrama, kwenda vibaya, ikaonekana hatari kubwa, chombo kinazama, mashua inataka kuua watu. Wenyewe walikuwa na itikadi, ukiona hivi ndani ya boti kuna khain, yuko mtu amefanya hiana, hajaelewana vizuri na tajiri yake, sasa anamkimbia. Sasa walikuwa na njia ya kumtoa, maanake katia nuksi katika chombo. Ikabidi nahodha atangaze, inna fi haujatina abidun abiqun, katika chombo chetu yuko mtu kamkimbia tajiri yake, pigeni kura atolewe, afadhali afe mmoja kuliko mamia. Ndio pale Allah asema wa inna Yunusa la minal mursalin, Yunus ni miongoni mwa mitume, idha baqa ila alfulkil mashhun. Angalia, idha baqa abidun abiqun, hapa pia akapewa jina si zuri sana, alivyokimbia kuwakimbia watu wake, ila alfulki almashhun, kuikimbilia meli iliyojaa yenyewe iko nyomi na yeye kaingia. Fasahama fakana min almudhadhin, akashiriki kupiga kura, sio ya kupata urais, hii ni ya nau'un farid, kutoswa kura mbaya sana ya kifo hii. Wakaleta kidaha, yakaingizwa majina ndani yake kuna jina la Nabii Yunus, pigeni kura. Ilivyozungushwa kumwagwa, imeonekana jina liloonekana la Nabii Yunus, mpaka watu wanaangalia chini kwa aibu, nasema Yunus huyu ndo anayetutia baraka kwa Mungu kutuombea. Emrudieni, pengine itamdondokea mtu mwingine. Kazungushwa Yunus tena, anasema hey, jamani, Yunus mwenyewe akasema basi basi, nishatambua makosa yangu, wacheni nijitupe, wala haina haja ya kurudia. Wakamwonea huruma, ambia subiri, fadhila za Mungu ni pana Yunus, wala usitie unyonge. Ndio ujue mitihani mabwana. Wewe ukikosa kodi ya nyumba tu unaona Kiwalani nzima hakuna maskini kama mimi, ndio Mungu kanifungia vioo namna hii. Angalia mitihani ya mitume hii, sawa eh? Basi baada ya pale ikarudiwa mara ya tatu, kurudiwa mara ya tatu, kachungulia tu kama ushahidi, bwana ndio mie. Haya, walillahi alhamdu. Ndio pale sema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Allah sema we unataka, mimi nataka, na hayawi ila ninayoyataka mimi. Fa in sallamta li al-amra fima uridu, ukifanya ninayoyataka kafaitu kama turidu, na wewe nitakufanyia wepesi yako. Wa in lam tusallim li al-amra fima uridu, usipofanya hivyo ataabtu kama turidu, nitakusumbua na wewe. Wala yakunu illa ma uridu, na yako hayawi, yangu yatakuwa. Tekeleza ya Mungu. Watu watakaomhepeshe Sayyidina Yunus, Mungu naye kamzuia, akatupwa.
Akaja samaki, wengine wanasema alikuwa dolphin, na dolphin anaweza akakuokoa hata ndani ya maji. Wengine wanasema ni yule mkorofi mwenye panga lake chewa au nyangumi, alikuwa mkubwa. Alivyomuona Nabii Yunus, samaki yule akasema alhamdulillah, nilikuwa na njaa tokea asubuhi, riziki hiyo ndio yule riziki hiyo. Akawa anakuja mbio, na Mwenyezi Mungu akamwambia ya hut, we samaki, emtulia, innahu Yunus, huyo anayekuja ni Nabii Yunus. Kwa hiyo tunakupa amri, la tuksir lahu azman wala takhdishu lahu lahman laisa laka birizqik au laisa birizqik, usimchane hata ngozi yake, hata jino usimtie na makucha yako, wala usimvunje hata mfupa wa kidole. Hii siyo riziki yako, takatumpeleke jela. Ukija katika Suratu Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema hivi, wadhannuni idh dhahaba mughadhiban. Hapa ameitwa nun tena. Imam Malik asema jamu ya nun ni nan. Nun ni huyu samaki. Idh dhahaba mughadhiban, manake Yunus alivyoondoka na kisirani na tafrani na hasira. Halafu Mungu akasemaje? Fadhanna an lan naqdira alayhi, alifikiri sisi. Sasa hapa watu wengi wanasema alidhani hatutomweza. Ukitafsiri hivi makosa. So Qur'ani ina misingi ya tafsiri. Man qala bi ra'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakaye tafsiri Qur'ani anavyotaka pahala pake ni motoni. Ila msingi wa mwanzo wa kuitafsiri Qur'an, an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, uiache Qur'ani yenyewe ijitafsiri. Usipotumia hapo, itafsiri kupitia sunna. Usipotumia hapo, kupitia kibaru sahaba. Kama si hapo, kupitia kibaru tabi'in, kina Ata bin Rabah, kina Sayyid bin Musayyab, kina Sheikh Abdul Qadir Uda, kina Qurtubi, kina Sabuni, kina Jalalain wa Harum Majar. Sasa ukiitizama aya moja ya Qur'ani inasema waman qudira alaihi rizqahu, na yule ambaye riziki yake imefanyiwa taiti ngumu. Sasa aya ile ndio njoo tafsiri hapa, fadhanna lan naqdira alaihi, akadhani hatutomsonga hatutomfanyia tight. Lakini utafsiri yenyewe tu utasema fadhanna lan naqdira alaihi, alidhani hatutomweza sisi huyu. Unamdogesha watu, watasema kumbe Yunus hana ubora wote, aliona Mungu atamwacha. Na Mtume kakataza asema wala tufadhiluni ala Yunus, asitokee hata mtu mmoja akasema ana khairun min Yunus, eti mimi bora kuliko Yunus, Yunus kafanya kadha kadha. Asitokee hata mtu mmoja kusema maneno kama haya. Fanada fi dhulumat, tulimuita katika kiza. Anasema kile kiza alichoitwa yule samaki alikuwa mkubwa, akasikiliza amri ya Mwenyezi Mungu akameza kama alivyo, kisha anageuka kukimbia. Hekima ya Mungu, akaja samaki mkubwa akammeza yule, na yule alivyomeza samaki mwenzie hajamponda ponda, kwa sababu ndani kuna Yunus. Kisha alivyommeza yule samaki mkubwa kwa pawa aliyokuwa nayo akaenda mbali sana kwenye maji. Wanasema alifika kina ambacho sio samaki wote wanakwenda kule. Kuna samaki special kwenye macho yao kuna vitu kama tando, wanaweza akaenda mpaka kule chini, ile ni jela. Sasa alipofika kule chini, Nabii Yunus mwenyewe alikuwa saqim, alihisi kafa, lakini kule chini akasikia subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha. Akaamka, kwani sijafa? Mbona kama nilimezwa? Kuamka akasikia sauti za samaki au viumbe vinamtaja Mwenyezi Mungu. Anasema yusabbihu lillahi ma fi sam, au viumbe vyote vinamtaja Allah, walakin antum la tafqahuna tasbihahu, nyie hamjui. Jamadati vyote vinamtaja Allah. Hiyo unasema ya Rabbi, nini hivyo? Ambia viumbe wanantaja. Akasema aha, na mimi leo naweka historia Hatakuwa binadamu yoyote ataweza kuweka historia kama hiyo. Ana abnaul bait, mimi nakujengea msikiti kwenye tumbo la samaki, huku peke yangu, mwadhini mimi, mshika sadaka mimi, imamu mimi. Basi anasema tumbo lilikuwa kubwa lile, alikuwa akirukuu na kusujudu na akawa anafanya dhikri yake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dhikri hii ni kubwa kwa sababu mwanzo wake ina tahlil, katikati yake ina tasbihi na mwisho ina iqrar. Akawa anaisoma anaisoma, baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia akaja kutemwa na samaki. Baadhi wanasema alikaa siku 40, wengine wanasema siku 3, wengi wanasema 24 saa, ilikuwa 24 hours. Akatemwa katika ardhi ile ile. Lakini alipotemwa pale Sayyidina Yunus alikuwa mgonjwa, alikuwa kama zile hatua za mtoto anayezaliwa sasa hivi, dhaifu. Tukamwoteshea mti wa yaqatin. Yaqatin wengine wanasema ni watermelon, tikiti maji, bitikh au batikh, akaoteshewa. Ni tunda ambalo likiwa changa unakula, likiwa komavu, na ni mti ambao una harufu si mbaya, lakini nzi hawaupendi. Sasa ngozi yake ilikuwa laini, hata akitua nzi inapasuka. Basi na Yunus akawa anakula yale matunda, ndo anasimama dede hivyo. Baadaye akiwa anachukua mazoezi ya afya, akafanya dawa, akakutana na mchungaji, akaambia majinsiyatuka, we mtu wa wapi? Yule bwana asema ana nini nawa, mimi nimetokea hapo Iraq, sisi ni katika watu wa Nabii Allah Yunus ambaye zamani alimezwa na samaki. Yunus asema lo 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 lo, ndo mimi sasa, sijamezwa, nishamezwa, nimetemwa, basi nakuja kufanya dawa. Akaambia wewe ndo Yunus tulikushuhudia umemezwa? Ambia ndo mimi. Tena kawaambia watu kama siku mbili tatu inshallah nakuja. Yule bwana akamwambia Yunus, kilichokutia mtihani umesema jambo halijatokea. Nchi hii ukisema uongo unauawa. Sasa niambie, nikienda kusema huko wakinitaka ushahidi? Akasema aya mawe, miti yote itakutolea ushahidi. Ile miti yote ikamwambia nenda bwana, usiogope, ukishikwa wewe njoo. Mchungaji kaenda kifua mbele, jamani Yunus anakuja, Yunus mzima. Wakamwambia wewe mwendawazimu wewe, tumemshuhudia hivi hivi. Wakamchukua kwa sababu kasema uongo, aende akanyongwe, akanyongwe, akanyongwe. Watu wakasema kwa nini mnamfanyia hivyo? Si ana ushahidi wake, mwacheni atoe ushahidi, twendeni nikakupeni ushahidi. Akawa ameshikwa huku na maaskari. Alivyoyakurubia yale mawe tuna ile miti, ambia ongeeni basi, hamuoni kinachoendelea, semeni. Ile miti yote yasema kweli kamuona Yunus. Hata yule mfalme wa nchi akasema, ha, mchungaji anaongeleshwa mpaka na mawe, wallahi nusu ya ufalme wangu wote nampa yeye. Yule bwana akapata ufalme. Na kweli Sayyidina Yunus baadaye akapona, akapelekwa kwa watu 1000 au na ziada. Alimradi cha msingi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, tukiisoma mara 110, baadhi wanatueleza ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu atakupa ulichokiomba. Na mpaka masahaba akauliza, hii ni special kwa Nabii Yunus peke yake? Asema ni special yake, lakini pia ni special ya huu umma. Kwa hiyo tumepata hii adhkar, muda ulikuwa hauturuhusu kuiba badua, lakini ishikeni adhkari hii. Nikiwa ndani ya Kiwalani nilishikwa na jambo kubwa zito, iliniopoa hii nyiradi hii. Kwa hiyo tuifanyeni kwa yakini, Mwenyezi Mungu atatufungulia yetu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillah.